Tunaenda kuondoa nyama za mikono. Kwa kawaida watu wengi hizi nyama huwa zinaachia sana, unakuta zinaning'inia hadi huku, kwa sababu misuli ya hapa ni misuli ambayo mara nyingi huwa inalegea, tofauti na wale ambao wanapataga vigimbi ambao unakuta misuli ya huku huwa inajazana, lakini hapa ina kawaida ya kulegea. Kwa hiyo naenda kuonyesha mazoezi yatakao kusaidia kuweza kukaza nyama za huku. Karibu tizitu.com. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Zoezi la kwanza tunaanza nalo, unaweza ukatumia dumbbell, ukatumia chuma, lakini kama uko nyumbani unaweza ukatumia maji. Hapa natumia lita 1, unaweza ukaongeza hata lita 2 kama unaweza. Kwa la kwanza ambao tunaanza nalo hapa ni hili hapa, ambako unashika chupa, unaweka mikono yako mbele hivi, usawa wa mabega, alafu unarudisha mkono wako hivi. Unakuja tena taratibu tu, unarudi hapa kama vile unapiga makofi. Utahesabu 10 mara tatu, yani mara 30. Unaweza ukaongeza kama tayari wewe una utaalamu, ni mzoefu wa mazoezi. Lingine hapa tunaenda nalo hapa, tutainua mikono yetu juu huku tunakutanisha maji, tunarudi hadi hapa. Ukirudi hadi hapa unakunja mikono yako engo 90 hapa hivi, sawa eh? Tunaenda hii nayo tutaenda mara 30 kwa seti 10 10. Nahesabu hadi 10 mara tatu, naenda. Kama itakushinda sana chuma, kama ndo unaanza, unaweza ukaenda kwa kufanya mikono mitupu, sawa. Lingine hapo tunaenda hapa ni ile hapa overhead press. Hapa unageuka nyuma hivi kama unavyoniona, nashika maji yangu hivi, lakini ni vizuri tukatumia moja. Hapo unatumia chuma kimoja, utashika hivi alafu unainua kuja juu hadi juu ya mikono, kichwa chako, unarudi hivi. Kwa hiyo jitahidi kurudisha huku kadri inavyowezekana. Haya mazoezi sio tu kwamba atasaidia mikono, lakini itakusaidia vile vile kifua, kutengeneza kifua kwa wanaume na kutengeneza matiti kwa wanawake, lakini vile vile mabega na kuondoa maumivu ya shingo. Haya mazoezi unayofanya yatakusaidia vile kufanya hivyo. Kwa hiyo hapo tumemaliza hilo, nalo unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Tutaenda kila mazoezi unatakiwa ufanye kwa beginner hapa, namaanisha kila mazoezi unatakiwa ufanye mara 30 30 kwa wewe ambao ni beginner. Aya, tunaenda hapa zoezi lingine. Hapa kama umetumia lita moja moja, basi ukiwa unafanya hivi kwa nani, tumia lita 2, unaweza ukaongeza ukubwa kwenda unaona unavyotaka. Kwa hiyo cha kwanza hapo unabana mikono yetu hivi, alafu tunakuja hadi hapa. Sawa eh? Kuja twende. Utahesabu zako hadi 10. Alafu kwa seti tatu tatu, yani mara 10 kwa seti tatu tatu, alafu unafanya nini? Unapumzika. Mengine ambayo tunaenda hapa, mazoezi yote ambayo utatumia chuma. Ingine tunaenda ni hili hapa, tunarudi hivi, kuja hadi hapa, unarudi hivi. Ukija hivi unashusha pumzi, unaenda tena kama tulivyofanya seti 10 mara 10 kwa seti tatu tatu. Lingine sasa tutaenda ni push up. Push up, karibia push up zote zitakusaidia kuondoa nyama za mkono. Kwa push up za aina zote, lakini nitaenda kwa beginner. Beginner push up mara nyingi hii hapa ndio huwa inakuwa nzuri. Beginner anamaanisha mtu ambaye sio mzoefu sana wa mazoezi. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri kwa wewe ambao unaanza, wa kike na wa kiume, na yenyewe vile vile itakusaidia kutengeneza kifua. Ndio hii hapo, okay. Tahesabu nayo, unaenda set mara 10. Nenda tu taratibu taratibu ukiwa unafanya hivi. Na hayo mara 10 kwa seti tatu tatu. Lakini tunaweza kwenda hapa hapa Inakuwa hii ni push up ya cobra. Sawa, hapo unalala hivi, tunainuka hapa. Sawa, rudi tena kulala hapa, tunainuka hapa. Sawa, okay. Nao tunaenda vile vile mara 10 kwa seti tatu, yani mara 30. Ninaposema seti, ina maana ukimaliza 10 unapumzika kwa sekunde 5 hadi sekunde 30, hapo ndo unaendelea. Hapo ndo unakuwa namaanisha state, yani ule mpumziko. Zoezi lingine hapa tutaenda ni dry swimming, kama vile unaogelea. Ukienda hivi, ukirudisha hivi, unainua vimiguu huku nyuma, sawa eh? Haya. Hili zoezi litakusaidia vile vile kwenye mgongo, mabega na shingo. Zoezi lingine ambalo tunafanya hapa, tunaweza kufanya push up. Nimekuambia push up zote zinaweza kuondoa kutengeneza mikono yako. Ila hii push up tutakayotumia itakuwa ya ukutani. Sawa eh? Tutatumia ukuta kama una ukuta wako. Hasa kwa wewe ambao kama push up hii ikikushinda, basi unaweza kufanya push up ya hapa beginner. Lakini mwingine yote unaweza push up, unaweza kufanya push up za aina yoyote ile. Mimi natumia ka ukuta kangu haka hapa. Unasimama umbali kidogo, ambao ukiegemea hapa unakuwa kama unatengeneza engo 30. Kwa hiyo usimame umbali kidogo hivi. Alafu sasa twende. Shikilia ukuta, una push. Hii ni push up ya ukutani. Tunaenda tunahesabu nayo, tunaenda mara 10. Kama hujaweza bado, unaweza ukaenda hata mara 5 5. Usijilazimishe sana. Tutahesabu tena 10 mara 3. Lingine simple sasa, maana hapo wote watasema mazoezi yote magumu. Haya simple basi. Ili hapa. Shika hapa mkono. Sawa, tunaishikiliza hivi. Okay. Alafu sasa huku tunavuta. Huku inakuwa inapishana. Vuta mkono wako. Huwa huku vuta hivi. Hesabu sekunde 30, dakika 1 hata dakika 2. Maana hili sio gumu sana jamani, okay? Ukimaliza tunavuta tena na huku. Na yenyewe hesabu vile vile. Sekunde 30 hadi dakika 2, au unaweza ukaenda kwa kupumzika. Sekunde 30 unapumzika, unarudia tena unapumzika. Namna hii. Aya, lingine tumalizie ili Okay. Ili unakuwa unanyanyuka hivi. Hakikisha huku umejivuta na utahisi hadi huku kumejivuta. Jivute, jivute, jivute. Jivute kabisa. Na hili zoezi sio kwamba itakusaidia kwenye mikono, itakusaidia kupunguza tumbo, balance ya mwili, itakusaidia kwenye visigino, miguu yako na vile vile mgongo. Kwa hiyo kama vile unajinyoosha, jivute hivi unarudi. Unahesabu. Jivute unarudi. Tunahesabu tena. Jivute unarudi. Ngoja niwaongezee nyongeza. Nyongeza ni hii hapo, tunapishanisha mikono yetu hivi. Sawa. Kwa wale ambao hatuwezi kunyanyua vyuma jamani, tunafanya hata haya. Pishanisha juu chini, unahesabu 10. Alafu unapumzika, sawa? Nashukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho jamani, msisahau kusubscribe, afu video share na wenzenu na wao waweze kujifunza. Mkitaka tuchati, njoo kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Usisahau kuangalia video nyingine hiyo inayofuata. Na vile vile kuna video moja nimeiweka, angalia hapo juu, ya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza matiti kwa wanawake. Lakini hiyo video haimaanishi kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu, kwa sababu yale mazoezi vile vile ukifanya yale mazoezi kwa mwanaume unatengeneza kifua, unakuwa na kile kifua. Si unajua kifua, tunapenda kifua. Kwa hiyo unakuwa na kile kifua, afu unakuwa na hii mikono. Na haya mazoezi niliyoonyesha hapa ni mazuri sana kwa wakaka. Hata kama mikono yako haijalegea, basi endelea kupiga ili uwe na lile kono, afu na lile kifua sisi tunalolipenda. Nawapenda sana jamani, kwa elini.